Mimi sijui kitu inaitwa broad based, sijui. Na kama mnapenda hii broad based sana, leo ndio mnatuambia vile mnapenda Raila Odinga.
Ile kitu siwezi kukubali na nitafanya juu chini, Mungu anisaidie, ni wale ambao wanataka kung'oa chama ya ODM na kwenda kuchezea karata ya upinzani.
Baba amekufa, kutolewa tutakutoa. Iko mtoto kidogo, maringo tupu.
Mtazamaji, kama unakumbuka vizuri, nilikwambia kwamba ODM baada ya Raila Amolo Odinga kupumzishwa, ODM itagawanyika mara mbili. Nikakwambia kwamba kuna watu ambao hawatakubali kuingia kwa broad based government. Nikakwambia kwamba kuna timu ambayo itakuwa na Edwin Sifuna, itakuwa na Babu Owino, itakuwa na Caleb Amisi na watu wengine wengi sana ambao watafuata timu ya Sifuna na wajiondoe kwa serikali ya Kenya Kwanza ama kwa broad based government pamoja na serikali ya Kenya Kwanza. Lakini pia nikakwambia kwamba kuna viongozi wengine ambao ni kina Gladys Wanga na wenzake wachache ambao wataendelea kufanya kazi na serikali ya William Samoei Ruto kama kina Mbadi. Ulisikia juzi vile alikuwa anazungumza na hasira, lakini nikakwambia kwamba mtazamaji wangu, ukiangalia hii timu ambayo itakuwa na Sifuna itakuwa na watu wengi sana. In fact, usishangae kumwona Oburu Odinga, ndugu yake Raila Odinga na ambaye ndio acting party leader wa ODM, akiwa kwa timu ya Sifuna. Nasema hivi kwa sababu hata juzi wakati wa mazishi ya Raila Amolo Odinga ulimuona Sifuna akizungumza kabisa na kwa ukaribu na ndugu yake Raila Odinga mkubwa, Oburu Odinga. Kwa hivyo usishangae kupata kwamba Oburu Odinga yeye hayuko kwa hiyo mambo ya broad based government. So nilikwambia kwamba mtazamaji wangu, ODM hiyo ndiyo njia ambayo inakuja kuondoka pale. ODM inakuja kugawanyika mara mbili, na kuna timu ya Sifuna ambayo haikubaliani kabisa na mambo ya broad based government. Yaani wao na broad based government hawakubaliani kabisa na wako kwa one term movement. Mtazamaji wangu, kwanza kabisa msikize
Namaliza nikisema Baba Raila Amolo Odinga alizungumza wazi mbele ya nchi nzima tarehe 22 mwezi uliopita mbele ya hawa wabunge katika hoteli ya Agile pale Nairobi. Baba aliongea kwa kinywa chake mwenyewe. Na waomba viongozi msiingize maneno kwa mdomo ya mtu ambaye amelala. Alisema yeye mwenyewe, akasema kama chama lazima tujiandae kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Na wale ambao wanaeneza mambo mengine hapa, baba alisema who has told you? Who has told you? Who has told you? Kwa hivyo sisi tutafuata the last standing instruction ya baba ambaye alitoa chini ya siku 23 ambazo zimepita kabla.
When all the Luo leaders are behind Raila Amolo Odinga, Agwambo Tinga. I am happy that Baba, you are going ahead of us without me betraying you. I was behind you. You are with me. You gave me positions of leadership when nobody imagined that I could lead. You made me the assistant minister in your office. You made me the longest serving chairman of your party when you were alive. You made me minority leader. You made me minister of finance, the first Luo to be a minister for finance in the Republic of Kenya. Baba, thank God that I never betrayed you. Even when you gave me the sad news that I was not going to be the governor for Homa Bay County, I still stood behind you because I know why you made that decision. Baba will not disappoint you. I will not betray you. The only place where we disagreed and you allowed it is that you are supporting Arsenal and I'm supporting Manchester United.
mtazamaji wangu, kuna viongozi wengi ambao wako kwa broad based government, the likes of kina Ali Hassan Joho, kina John Mbadi, na ukiangalia hao ambao walipewa mawaziri na hii broad based government ndio wanaitetea sana, kwa sababu unajua sasa ni lazima usecure kazi yako, ni lazima utetee kazi yako. Ndio maana uliona mtazamaji wangu John Mbadi alikuwa anazungumza na sauti kubwa sana, ungefikiria hakuwa amepewa mic. Alikuwa anazungumza na hasira na machungu sana kwa sababu ya kutetea kazi yake, kwa sababu Sifuna alisema kwamba hawana uhusiano kabisa na mambo ya broad based na wako kwa broad based government, na Raila Odinga aliwaacha na akiwaambia kwamba 2027 ODM ni lazima isimamishe mtu. Ndio maana John Mbadi, mtazamaji wangu, alikuwa anazungumza hivi.
Najua kwamba asipozungumza hivyo, mtazamaji wangu, hii kazi itawezaisha anytime from now, na unajua kwamba anytime from now unaweza ukapata William Samoei Ruto amefanya cabinet reshuffle tena, kwa sababu unakumbuka juzi tu last week but one Moi alijoin serikali ya Kenya Kwanza na ni lazima atafutiwe manafasi pale na watu wake wa karibu. Kwa hivyo cabinet reshuffle inaweza ikafanyika anytime from now, na kama wewe umenyamaza kama kina Mutahi Kagwe, kina Lee Kinyanjui, hao ambao wamenyamaza, wamepewa waziri na wakanyamaza, wako kwa hatari ya kuweza kuondolewa. Ibaki wale watu ambao wanajitetea na kujiongelelea kama kina John Mbadi, kama kina Ali Hassan Joho pia nilisikia akizungumza kusema kwamba wako kwa broad based government, na kama hauongei hivyo basi inamaanisha kwamba the next cabinet reshuffle ikifanyika, bila shaka utakuwa mstari wa mbele kwenda nyumbani. So mtazamaji wangu, nimekuambia kwamba sasa hivi ODM, unajua ilikuwa rahisi sana. William Samoei Ruto alikubali kufanya kazi na Raila Odinga na kumpea mawaziri ili Raila Odinga aweze kumsaidia 2027 kusecure kiti cha urais. Lakini sasa just imagine kama 2027 ODM haitamsaidia William Samoei Ruto kupata hiyo kiti ya urais. Unafikiri William Ruto ana haja gani basi na ODM? Hatakuwa na haja na ODM kwa sababu kama hawatamsaidia kusecure kiti cha urais, basi itakuwa inamaanisha kwamba hakuwa na maana kama ama hana maana na watu wa ODM, kwa sababu mambo ya politics ni unisaidie nikusaidie, hakuna cha nikusaidie na usinisaidie. Ukiona William Ruto anakutafuta na kupigia simu, jua kwamba kuna kitu anataka kutoka kwako uweze kumsaidia ili awe re-elected 2027. So kama Mbadi hauwezi enda Kisumu na ukakusanya watu na ukawaambia twende kwa Ruto na wakakubali, 2027 huhitajiki na William Ruto. Kama Joho hauwezi enda Mombasa na ukakusanya watu na ukawaambia twende kwa broad based government na wakakubali, ina maana 2027 William Ruto hana haja na wewe, kwa sababu mwisho wa siku kura yako ni moja, na kama kura yako ni moja inamaanisha kwamba haiwezi ikamsaidia kupita. So ni lazima utafute vile utaongea na watu wakubali kwamba watasupport two term ili William Ruto aendelee kubaki na wewe. Lakini kama sio hivyo, basi inamaanisha kwamba wewe unafaa kutolewa na nafasi yako iwekwe mtu mwingine ambaye anaweza akafanya hiyo kazi ambayo umeshindwa kuweza kuifanya. Sijui kama unanipata mtazamaji wangu kile najaribu kusema. So ODM, mtazamaji wangu, mwisho wa siku ODM itagawanyika mara mbili, not unless William Samoei Ruto, kwa sababu najua anything can happen kwa politics na hakuna permanent enemy kwa politics. Usishangae kuona Edwin Sifuna akiwa cabinet secretary, usishangae kuona Babu Owino akiwa cabinet secretary, usishangae kuona hao watu wote wakali wakali kina mtazamaji wangu George Natembeya wakiwa mawaziri, wakiwa watu wakubwa kwa serikali na waweze kununuliwa, kwa sababu kila mtu ana price yake, anaweza akanunuliwa na akaingia kwa serikali na akaendelea. Wewe ukisema kwamba tumepoteza mtu ambaye alikuwa anatupigania, yeye amepata kitu ya ambayo alikuwa anatafuta. So sijui na maoni gani mtazamaji wangu, ningependa nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, na usiende mbali kwa sababu nitarejea na mengi zaidi. Hii ni Jtany Media Kenya, usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.